Tukianza na Yohana tunajifunza mambo machache. Jambo la kwanza, tunaanza kuangalia ile tukio la Yohana kuwa wa kwanza kwenda kaburini na kufika kaburini na kuto kuingia ndani ya kaburi. Amen. Tunataka tujifunze jambo hapa. Vile amekuwa wa kwanza kwenda kaburini kumshinda Petro, lakini pia kufika kaburini na kuto kuingia ndani ya kaburi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu, tuna mambo ambayo tunapaswa kujifunza. Yesu alifufuka miaka 2000 iliyopita. Tunakumbuka. Tunajifunza nini sisi tulioko sasa ambao tunaishi? Tuanze kujifunza kutoka kwa Petro, lakini tuanze kujifunza kutoka kwa Yohana, lakini pia tujifunze kutoka kwa Magdalene. Tunapomuona Yohana anakuwa wa kwanza kufika kaburini, anafika na kuchungulia kaburini, hawezi kuingia kaburini. Tunajifunza nini? Jambo la kwanza, tunajifunza uwezo rika katika baadhi ya mambo. Tunajua kabisa Petro alikuwa ni mzee kidogo kiumri, sio mzee sana, lakini alikuwa na umri kuliko Yohana. Kwa hiyo katika mbio za kwenda kaburini, Yohana alikuwa na mbio zaidi kuliko nani? Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini la pili ni kwamba kamwe kwenye mambo mengi hatuwezi kufanana. Unaweza ukatamani kutoka spidi na mtu mahali mnakwenda, ukagundua kwamba mwenzio hatua yako moja, hatua zako tatu, yeye ndio hatua moja. Kuna watu ambao wanatembea, akiwa anatembea wewe unakuwa unakimbia namna hii, yeye anatembea wewe unakimbia namna hii, alafu unakuta ndio angalau mnalingana. Kwa hiyo kwenye maisha hatuwezi kulingana. Jina la Bwana libarikiwe. Sijawasikia, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna jambo wote mnaliendea, lakini kwa namna ambavyo mnaliendea lile jambo kunakuwa na tofauti ya mwendo, kunakuwa na tofauti ya kulifikia, kunakuwa na tofauti ya kulikabili. Tunaona jinsi ambavyo wote wamepewa taarifa na Magdalene kwamba tumeona jiwe halipo na wamemchukua Bwana wetu, hatujui yuko wapi. Lakini wale watu wanainuka pamoja na Magdalene, wanaanza kwenda, hata wanamsahau aliyewapa habari. Magdalene anakuwa nyuma kabisa, Yohana anakuwa wa kwanza, Petro anakuwa wa pili. Hatujui Magdalene alikuwa anatembea kwa kiwango gani, kwa sababu Magdalene kwanza ni mtu mzima, naye ni mama, lakini wale wawili wanakwenda kwa kasi na Yohana anakuwa ni wa kwanza kufika kaburini. Kwa hiyo kwenye maisha haya jifunze jambo hili kwamba kuna uwezo rika. Wakati mwingine kuna mambo ambayo mtu mzima hawezi kuyafanya, kijana anaweza kuyafanya. Tukiweka riadha za kukimbia, kuna wakati tunaangalia hata namna ambavyo watu wanakimbia. Tukimwangalia Yohana hapa, tungeweza kumweka kwenye kundi la wanariadha. Kwa hiyo alikuwa na spidi sana kuliko nani? Petro. Lakini hiyo ni uwezo rika ndani yake kwamba yeye alikuwa bado ana nguvu kuliko nani? Kuliko Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine la kujifunza hapa ni kwamba kuna jitihada ambayo inaamua matokeo. Sawa, huyu kijana alikuwa anaweza kukimbia kuliko mzee, lakini jitihada yake ilimsaidia kukimbia. Licha ya kwamba angeweza kwenda kaburini kwa kutembea na angeweza pia kuwa wa mwisho hata nyuma ya Magdalene, lakini alijitahidi kutumia jitihada alionayo ili awe wa kwanza kufika. Japo kuna changamoto aliyokuwa nayo, alifika, hakuingia kaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kwa Yohana ni kwamba kwanza amefika lakini hakuingia kaburini. Kwa hiyo tunakumbuka maneno ya Yesu, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Mwambie jirani yako, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Sija kusikia, mwambie wa kwanza atakuwa wa mwisho. Mwambie kama unaniona mimi ni wa mwisho leo, mwambie kama unaniona mimi ni wa mwisho leo, kaa sawa sawa, naweza kuwa wa kwanza. Haleluya. Tunaona vile ambavyo alikimbia, alikimbia, alikimbia akafika kaburini, lakini hakuingia kaburini. Aliyekuja baadaye akaingia kaburini. Wanaosema wenye Kiswahili wanasema kawia ufike, lakini pia wanasemaje? Kuna msemo mmoja kwamba unaweza ukakawia alafu ukawa wa kwanza, siukumbuki vizuri, lakini huwa unaweza ukakimbia ukawa wa kwanza alafu usipate, akaja mwenzio akapata. Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Kwa hiyo inawezekana ukawa uko kanisani leo umekuwa wa kwanza, na kuna mtu akawa hajawa wa kwanza kuja kanisani, lakini akaja akawa wa kwanza kwenda mbinguni. Take care ndugu yangu. Haleluya. Haleluya. Tunaona wameenda kabisa, wamefika kaburini. Mmoja amekuwa wa kwanza kufika kaburini, lakini hajaingia.
Mwambie mwenzio, ukiwa wa kwanza kwenda mahali, malizia yanayokupasa. Usiishie tu hewani hewani, malizia. Kama kuna jambo la kufanya, malizia, usiachie njiani, fanya mpaka mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Ili ukitupa habari, utupe habari iliyo kamili. Usifike tu kaangalia ukakimbia ukasema nimefika. Fika, angalia kwa undani, tupe taarifa iliyo kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine hapo hapo ni kwamba kuna dhana ya hofu ninayoiona kwa kijana huyu Yohana. Alisema niingie kwenye kaburi sasa kutana na mzimu. Kwa hiyo alikuwa na dhana ya hofu ya kuto kuingia kwenye kaburi, ndiyo maana alipofika akaishia kuchungulia na kurudi pembeni na kuto kuingia kwenye kaburi. Mwambie mwenzio usiwe mwoga. Inawezekana kuna mambo ambayo unakwenda mbio kuyafanya, lakini ukifika unatishwa na mazingira. Hauyafanyi eti kwa sababu umetishwa na mazingira, na unaishia kuyaangalia na kurudi. Unakumbuka siku moja wana wa Israeli walipokuwa wamegawanywa katika makundi ya watu 12 waende kwenye nchi kwanza nzuri ya ahadi, wakachunguze waangalie. Watu 10 walirudi wamechunguza na mataarifa ya kutisha, lakini watu wawili waliochungulia na kuangalia vizuri ile nchi walirudi na habari za kuwatia moyo wana wa Israeli. Unapoenda mahali, kuwa makini, usiwe mwoga, jawa ujasiri wa Bwana, yaangalie mambo ukijua Bwana yuko pamoja na wewe, utakuwa na habari njema za kutuambia, lakini pia na sisi tutaona kwamba hakika wewe unafaa kutumwa kwenda kupeleleza mahali. Unapoenda mahali kuangalia, na uwe makini kufuatilia, usiishie juu juu, tuletee data kamili, tuletee taarifa kamili. Mwambie mwenzio, tukikutuma mahali tuletee taarifa kamili. Kuna watu bwana wakienda mahali wanakuja na taarifa tu za kutuogopesha, za kututisha, za kutokutupa matumaini. Lakini tunapoenda mahali lazima ufike na ujipe muda wa kuangalia vizuri, usiwe na hofu hofu sana. Unajua Yohana anaogopa kuingia kwenye kaburi, lakini mbele kidogo tunaona wakati Petro ameingia naye baadaye akaja akaingia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona unaogopa wakati mwingine, basi tumia hata wale wanaweza kukupa ujasiri na wewe usiwe mwoga uweze kushinda. Lakini cha muhimu hapa, ishinde roho ya hofu katika jina la Yesu. Ishinde roho ya hofu katika kuanza mambo, ishinde roho ya hofu katika kufanya mambo, ishinde roho ya hofu. Fanya watu wajue kwamba unaweza kufanya. Na ujasiri tulionao ni kwamba tukiwa na Bwana hatuogopi chochote. Sasa unaogopa nini? Kaburi. Kuna mwingine akipita kwenye kaburi anaogopa, anasema nywele zinasisimka. Ukiona unasisimka nywele, kanyoe kipara.